إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين في الحياة الدنيا وفي الآخرة. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الأحبة، wapenzi watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Al-Ilmu Nafi' kinachosimamiwa na kuendeshwa na Jumuiyatul Qur'ani wa Sunna, karibuni tena katika kile kile kipindi chetu cha barnamij ya somo la Al-Mustalahul Hadith, ikiwa leo itakuwa ni darasa ya 31. Mazoea tumezoea kwamba tuweko katika ubao, lakini tukiwa tunaendelea na mada ya hadithul maudhu' ambayo tumeizungumzia katika darasa iliyopita katika ubao, leo tutakwenda moja kwa moja katika kitabu ambacho tunatumia cha Mustalahul Hadith cha Alfadilatu Sheikh Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullah, katika ukurasa wa 36. Katika somo la leo, baada ya kuzungumzia taarifu na mifano ya hadith maudhu' na vile vile hukumu ya hadith maudhu', leo tutasoma kaifa yu'rafu alhadithu almaudhu', vipi hujulikanwa hadith maudhu', inajulikanwa kwa sababu gani, ni mambo yepi ambayo yanasababisha ujue kwamba hii hadith ni hadith maudhu'. Katika ukurasa wa 36 kifungu jim, Sheikh anasema wa yu'rafu alwad'u bi umur minha, hujulikanwa alwad'u hadith maudhu' bi umur, kwa mambo mengi. Minha, miongoni mwa mambo hayo, rakamu alawwal, rakamu namba moja, amesema iqraru alwadhi' bihi, ni kukubali yule anayeeka hadith maudhu' mwenyewe kwamba hadith ameiweka, si hadith wala si maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama aqarra Abu Ismat bin Nuh bin Abi Maryam, kama alivyokir Abu Isma bin Nuh bin Abi Maryam, alikubali mwenyewe biannahu wadaa fi fadail suwari alqurani suratan sura, kama ameweka katika Qurani fadhila za sura za Qurani sura kwa sura. Wadaaha, aliyeka hadithi kama hizo ani Ibn Abbas, akazinasibisha kwamba hadithi hizo zinatoka kwa nani? Ibn Abbas. Kwa hivyo jambo kwa kwanza, sababu ya mwanzo inayosababisha sisi tujue iqraru lwadhi bihi ni kukubali mwenyewe yule ambaye ameweka hadithi maudhu. Jambo la pili, mukhalifatu lhadith lilaql, Ni kukhalifu ile hadithi na akili ilivyo, haikubaliani. Mathal, mfano, an yatadhammana jam'an baina an-naqidain, kukusanyika mambo mawili yenye kupingana, jambo linakubali linakataa, vitu vinapingana vikusanyike kwa wakati mmoja. Sheikh asema jambo kama hilo tutajua tu kwamba hii hadithi si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haiwezi akapingana. Au ithbat wujud mustahil, au kupatikana, kuthibitisha jambo ambalo kunapatikana jambo ambalo haliwezekani kupatikana, ni kitu mustahil, hakiwezekani. Hilo ni sababu ambayo inatujulisha kujua kwamba hiyo hadithi ni maudhu. Au nafi wujud wajib, ama ikaja hadith maudhu ikakanusha kuwepo kwa jambo ambalo ni wajib, lakini jambo kama lile ikakanusha, mfano vile arkanul Islam na mambo mengine, hadithi kama hiyo ikakanusha na mambo ambayo yamewekwa ni wajibu katika sheria. Hapa tutajua hiyo hadith ni maudhu, si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa nahwahu, na mfano wa mambo kama hiyo. Jambo la tatu, Sheikh amesema mukhalifatu lil ma'lum bidharurati min ad-din, kukhalifiana na mambo muhimu katika dini, mambo ambayo ni dharura muhimu katika dini. Hadithi kama hiyo iliyowekwa ikawa inakhtalifiana. An yatadhamman isqat, ikawa inadhamini ama kukusanya kuporomoka rukun, nguzo min arkani lislam, ikawa nguzo katika nguzo za Uislamu inakuwa ni sababu ya kuondoshwa, ikawa moja imepunguzwa. Hii inafanywa na marawafidh, nguzo za Uislamu ambazo ni tano, wengine hawazikubali. Kwa hivyo tunajua tu moja kwa moja kwamba hadithi hiyo ni maudhu. Au tahlilu riba, au hadithi ikahalalisha mambo ya riba wanahawihi, wakati ni na mfano wake ambapo mambo hayo ni haramu. Kwa hivyo jambo kama hilo ikiwa ni haramu na inaonyesha kwamba ni halal, hiyo moja kwa moja inajulikana. Au tahdid wakti qiyami saa, au kuweka wakati maalum, kuweka mipaka kwamba kiama itakuwa wakati fulani, wakati hiyo ni ghaib, haijulikani. Hiyo ni ghaib, haijulikani isipokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hadithi hiyo pia itaonyesha kwamba hiyo hadithi ni maudhu. Au jawazu irsali nabii baada Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa nahwi dhalik, au kujuzisha hadithi kama hiyo itakayoletwa ya maudhu kupelekwa mtume baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam na mfano mambo hayo. Ikaja hadithi ikasema kwamba baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam kutakuja mtume mwingine. Kwa hivyo hadithi kama hiyo inajulikana moja kwa moja kwamba hiyo hadithi ni maudhu, kwa sababu inakhalifiana na sheria, inakhalifiana na almalumu bidharuratu min ad-din, inakhalifiana kabisa, kwa sababu Allah ameshasema katika Qur'an, ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khatamin nabiyyin. Leo itokee hadithi ijuzishe kwamba kupelekwe mtume mwingine asiyekuwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haya mambo matatu ndiyo shekhe aliyoyaweka. Jambo jingine ambalo hapa halipo ni ikhbar al-aimma bi anna hadith wal mawdhu', kuleta habari kuelezea maimamu kwamba hadithi hii ni hadithi mawdhu'. Vile vile wujudi qarinatun qawi, kupatikana ushahidi, hali, sifa zenye nguvu, tadullu ala alwadh, zitakazojulisha kwamba hadithi ni mawdhu'. Walqarina kad takunu fi rawi, na hali hizo ama ushahidi huo unawezekana ikawa kwa rawi aliyepokea hadithi, ka an yakuna rafidhan, kama kwa nini rafidh, wal hadith fi fadhail ahli albayt, na hadithi hizo zikazungumzia katika fadhila za ahlu albayt. Kwa hivyo qarina itatujulisha tu kwamba hadithi kama hiyo ni hadithi ambayo ni maudhu. Hiyo ndizo sababu ambazo tunaweza kujua hadith maudhu. Katika kifungu cha dal, Sheikh anasema wal ahadithu almawdhu'atun kathiratun, na hadithi ambazo ni maudhu ni nyingi mno. Minha, miongoni kwanza akasema ahadithu fi ziyarat qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi zenye kuzungumzia kuzuru kabri ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo hadithi ni hadithi maudhu. Kifungu cha pili au nambari 2 akasema ahadithu fi fadail shahri rajab wa maziyatu salat fihi, hadithi Zinazozungumzia fadhila za Rajab na kuweka swala maalum kwamba kuna swala ndani yake iswaliwe. Hadithi hiyo pia ni nini? Hadithi hizo inakuwa ni hadithi. Halafu namba tatu akasema ahadithu fi hayati al-Khidr, hadithi zinazozungumzia maisha ya Khidri sahibu Musa alayhi salatu wassalam, yule mtu ambaye alikuwa wakati wa nani? Nabii Musa, kwamba wa annahu jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hadhara dafnuhu, na akahudhuria siku ya kuzikwa kwake. Hadithi hizo zote ni hadithi maudhu. Halafu namba 4 Sheikh akasema ahadith fi abwabi mukhtalifa, pia zinapatikana hadithi maudhu katika milango tofauti tofauti. Nadhkur minha ma yali, tutataja miongoni mwa hadithi hizo kama inavyofuata. Hadithi ya kwanza Sheikh asema ahibbul a'rab lithalath, kwamba hadithi inasema ahibbu, wapendeni Waarabu kwa mambo mangapi? Matatu. Lianni arabi, kwa sababu mimi mwenyewe ni Mwarabu. Wal Qur'an arabi, na Qur'an imekuja kwa lugha ya Kiarabu. Walisanu ahli aljan arabi, na lugha ya watu wa peponi itakuwa lugha ya Kiarabu. Hadithi hii mwanachuoni Al-Uqaili fi Dhuafa katika kitabu chake ameiweka katika kitabu chake Al-Dhuafa, akasema ni munkar la asla la, haina asli kabisa, hadithi dhaifu. Halafu ni hadithi maudhu. Halafu Sheikh akasema ikhtilafu ummati rahma, hadithi inayozungumzia kukhitalifiana umati wangu ni rahma. Hadithi hii ni maudhu. Akasema undhur Kashfu al-Khuffa, angalia kitabu hicho. Tutakapokiangalia kitabu hicho ukurasa wa 153 ama hadithi ya 153 tutaiona udhaifu wake. Hadithi nyingine, i'mal lidunyaka kaannaka ta'ish abadan, fanya matendo kwa ajili ya dunia yako kama vile utaishi milele. Wa'mal liakhiratik, nafanya matendo mazuri kwa ajili ya akhira yako, kaannaka tamutan ghadan, kama utaondoka utakufa kesho. Hadithi hii Sheikh wetu Albani rahimahullah ameiweka katika silsilatul ahadith adh-dhaif na ameibainisha kwamba ni hadith maudhu. Hadithi nyingine Sheikh aliyotokea hubu dunya ra'su kulla khati'at, kuipenda dunia ni kichwa cha kila makosa, ndio kiongozi wa makosa yote. Hadithi hii pia ni hadith ametuonesha ni hadithi maudhu. Halafu khairul asma ma humida wa ubid, kwamba majina mazuri ni yale yanayoanzia nini? Majina ya kusifu na abdu nini. Hadithi kama hiyo pia ameionyesha kwamba hiyo hadithi ni maudhu. Halafu naha an bai'i wa shart, amekataza kutokana na bei na sharti. Hadithi hiyo pia imeonyesha kwamba ni hadithi maudhu. Na yauma saumikum wa yauma naharikum inayozungumzia hivyo siku funga yenu, siku kuchinja kwenu, pia ni hadithi dhaifu. Baada ya hapo Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen baada ya kutaja aina na mifano ya hadithi dhaifu, sasa anatuzungumzia vitabu ambavyo ni vimeweka hadithi maudhu, vile vitabu ambavyo vimeweka hadithi maudhu. Akasema qad allafa kathiru min ahli alhadith, hakika wametunga wengi miongoni mwa watu wa hadith, wanachuoni wa hadith, fi bayani alahadithi almawdhu'a, katika kubainisha hadithi ambazo ni hadith maudhu', difaan an sunna, lengo ni kuzilinda sunna zisipate kuharibiwa, kuzikinga sunna zisiharibiwe, wa tahdhiran lilumma, na kuhadharisha umma ujue kwamba hizi hadith zilizosimuliwa na hadith maudhu. Kwa hivyo wanachuoni wakajitahidi wengi kuweka vitabu, wakatunga vitabu ambavyo ni mustaqil special kwa kuweka hadith al-mawdhu. Miongoni mwa wanachuoni waliotunga hadith maudhu ni kitabu kinachoitwa Al-Mawdhu'at Al-Kubra. Al-Mawdhu'at Al-Kubra. Hiki ni kitabu lilimam Abdurrahman ibn al-Jawzi, kimetungwa na Imamu Abdurrahman ibn al-Jawzi al-Mutawaffa, ambaye amekufa sanatu 597, mwaka 597. Lakini Sheikh asema lakini Ibn Jauzi mwenyewe lam yastawibaha, hakuchunga vizuri katika hiki kitabu, hakufanya bahthi vizuri, hakufanya utambuzi ulio kisawasawa. Wa adkhala fiha, akaingiza ndani ya kitabu hicho baadhi ya hadithi akazita hadith maudhu' ma laysa minha, ambazo si hadith maudhu'. Kwa hivyo katika kitabu hiki ujue Almawdhu'atu al-Kubra mna hadithi ambazo Sheikh Ibn Jauzi ameziweka akasema ni hadithi maudhu', lakini si hadith maudhu' kwa sababu lam yastau, hakuwa na utambuzi wa barabara katika jambo hilo katika kitabu chake. Kitabu chengine Alfawaidul Majmu'a fi al-Ahadith al-Mawdhu'a, faida zenye kukusanywa katika hadithi zilizowekwa, lilimamu Shaukani rahimahullah, kilichotungwa na Imamu Shaukani almutawaffa sana, ambaye amekufa mwaka wa 1250. Wa fiha tasahul, pia ndani ya kitabu hicho muna tasahul, muna ulaini fulani, yani muna kitu ambacho hakuwa barabara vizuri katika kitabu hicho. Biidkhali, kwa kuingiza ma laisa bimaudhu'i, ma laisa bimaudhu'i, kile ambacho pia haziingii katika hadithi maudhui. Kwa hivyo katika vitabu hivi viwili muna hadithi ambazo si maudhu, lakini ni vitabu ambavyo vimekusanya hadithi maudhu, lakini Sheikh ametupa tahadhar, tambih kwamba tujue baadhi ya vitabu hivi, katika vitabu hivi mna baadhi ya hadithi ambazo haziingii katika maudhu, na yafaa tufanye bidii katika kuzijua hadithi hizo. Jambo la tatu, kitabu cha tatu alichotuwekea mfano Shekhe, Tanzihu Shari'atu al-Marfu'a an al-Ahadith ash-Shani'atu al-Mawdu'a libn Iraq. Hichi kitabu cha Ibn Iraq kinaitwa Tanzihu Shari'atu al-Marfu'a, yani kitabu ambacho kinatakasa sheria zenye kutukuzwa, zenye kunyanyuliwa, anil ahadithi shani'atu al-mawdhu'a, hadithi ambazo zina mambo ya maajabu zilizowekwa. Kitabu cha Ibn Iraq al-Mutawaffa, mwenye kufa mwaka wa 963, wa huwa min ajma' ma kutiba fiha, nacho ni kitabu chenye kukusanywa katika vile ambavyo vimefanya nini, vimeandikwa ndani yake hadithi maudhu. Katika wale ambao vitabu ambavyo amevionyesha Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, ameweka hivi vitatu, lakini pia viko vitabu vingi ambavyo vimeelezea au vimetungwa kuonyesha hadith maudhu. Ukiangalia nyuma yangu katika wanachuoni wa zama zetu ambao tuko nao, Sheikh Ali bin Hassan Al-Halabi hafidhahullah ameweka kitabu hiki ambacho kinaitwa Mawsu'atul Ahadith al-Athari Dhaifa wal Mawdhu'. Kitabu hiki kinaelezea hadithi dhaif na kimeonyesha hadith maudhu'. Kwa hivyo hiki ni mfano wa kitabu kama alivyovielezea Sheikh Uthaymeen, na viko vingi na vingi ambavyo vinapatikana. Baada ya hapo Shekhe akatoka katika kifungu cha ha akaonesha alwadhauna kathirun wa min akabirihim almashhurin. Alwadhaun, wale watu ambao wanasifika kwa kuweka hadith maudhua ambao ni wengi, na wa min akabirihim, na wale ambao ni miongoni mwa wakubwa wao katika almashhurin, ambao ni wenye kupata umashhur katika kufanya kazi kama hiyo ya kuweka hadith maudhua. Katika sehemu hii kuna mambo mawili. Kwanza, Sheikh anatuonesha wale ambao ni akabir, watu ambao ni wazushi sana, yani warongo, wameweka hadith maudhua katika sehemu hii ya kitabu. Vile vile ndani ya hapo, baada ya kuonyesha, ameweka sababu zile zinazosababisha mpaka zikawekwa hadith maudhua. Yani tunasema min asbab wad'a alhadith, miongoni mwa zile sababu ambazo zinaonyesha kuwekwa nini hadith maudhu' ni sababu gani? Sasa baada ya kuweka shekhe Akasema katika kuwataja wale wakubwa wao, wale ambao ni wakubwa ambao wana umashuhuri wa jambo hilo, akamtaja Ishaq bin Najih al-Mulatti kwa sema katika wakubwa ambao wameweka hadith maudhu ni Ishaq bin Najih al-Mulatti, ni mmoja katika watu hao. Akamtaja mwingine akasema wa Ma'mun bin Ahmad al-Harawi, pia huyo ni miongoni mwa mashhur, watu ambao ni mashhur ambao wameweka hadithi maudhu. Wa Muhammad bin Saib al-Kalbi, na Muhammad bin Saib al-Kalbi ni katika watu ambao ni wa maarufu sana. Wal Mughira bin Sa'id al-Kawfi, na al-Mughira Mughira bin Sa'id al-Kawfi ni katika wale ambao ni mashhurin katika kuweka hadithi maudhu'a. Wa Muqatil bin Sulaiman, akamtaja na Muqatil bin Sulaiman. Walwaqidi bin Abi Yahya, na Alwaqidi bin Abi Yahya. Hawa alionyesha kwamba ni katika akabir almashhurin, ni wale wakubwa ambao wanapata nini, umashuhuri katika jambo la kuweka. Akasema wahum asnaf, nao wako katika makundi makundi, kwamba si wote wako katika daraja moja au katika aina moja. Maana yake kila mmoja katika hawa ambao wameweka hadithi maudhu wana lengo lao na sababu zao, ni sababu gani ambazo ziliwasababisha wakaweka hadith maudhu. Sababu ya kwanza Sheikh aliweka, awalan, jambo la kwanza, azanadiqa. Azanadiqa ni mazindiki hawa watu ambao wako mbali na dini. Lengo lao ni nini? Alladhina yuriduna ifsada aqidati almuslimin. Lengo lao hawa waliweka hadithi maudhu, waliweka hadithi maudhu ikiwa lengo lao ni kuharibu aqida za Waislamu, zile aqida wawekie iman ambazo sizo zile ambazo ziko katika Qur'ani wa Sunna, ambapo ahlu salaf waliowema aqida hizo ndizo walizokwenda nazo maswahaba na waliofuata maswahaba, wakaja na lengo wakaweka hadithi maudhu ili kuchafua, kuharibu. Waliweka hadithi kufisidi, watashwih, na kuvuruga alislam, kuvuruga Uislamu. Lengo ni kufuja aqida, kufisidi aqida za Uislamu na kuharibu nini, na kuvuruga Uislamu kwa kuweka hadith maudhu. Wataghyiru ahkamihi, na vile vile kubadilisha hukumu zake. Lengo lao ilikuwa ni hawa, grupu la kwanza ni mambo matatu: kufisidi aqida, kuvuruga Uislamu na kubadilisha hukumu. Na haya utayaona mengi katika marawafidh na azindiqa ambao Sheikh amewataja. Mathal, mfano akasema mathal Muhammad bin Said al-Maslub. Huyu Muhammad bin Said al-Maslub aliweka hadith maudhu, lengo ikiwa ni kufisidi aqida ama kuvuruga Uislamu ama kubadilisha hukumu. Alladhi qatalahu Abu Ja'far al-Mansur, ambapo huyu aliuliwa na Abu Ja'far al-Mansur. Muhammad bin Said al-Maslub wada hadithan an Anas marfu'an, aliweka hadith maudhu' inayotokana kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Tena hadithi hiyo akaifanya ni marfu', kwamba ni maneno aliyozungumza nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inasema ana khatamun nabiyyin, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba mimi ni mwisho wa mitume, la nabiyyi ba'di, hakuna mtume baada yangu mimi, illa an yashaa Allah, ila yule ambaye atataka Allah. Hadithi kama hii inaharibu aqida, inavunja hukumu na inaharibu Uislamu na inapingana na nas fil kitabi wa sunna, kwamba hadithi inayosema kwamba hakuna mtume baada yangu mimi ila atakayetaka Allah, maana yake ni kwamba akitaka Allah hii inapingana na Qur'an, kwa sababu Allah anasema makana Muhammadin aba ahadi min rijalikum walakin rasulullahi wa khatamin nabiyyin, hakuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni baba wa yote katika mmoja wenu, bali yeye ni nani? Rasulullah, ni mjumbe wa Allah na mwisho wa Mitume. Kwa hivyo lile jambo la pili la sababu alizoziweka Sheikh akasema vipi tutajua, ni hili jambo ambalo tumeliona, jambo la tatu, mukhalifatu lilma'lum bidharuratu min ad-din. Mtu mwingine aliyemtolea mfano Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ni Abdul Karim bin Abil Uija. Abdul Karim bin Abi Al-Uija, kisa chake utakipata katika Tadribu Rawi ya Imamu Suyuti, alladhi qatalahu ahad al-umara, ambaye mtu huyu aliuliwa na mmoja katika viongozi waliopita katika dola zilizopita, ambaye kiongozi huyu alikuwa anaitwa Muhammad bin Sulaiman bin Ali, ndiye aliyemuua huyu bwana. Faamara, alitoa amri bidharbi unqahu au unqihi, akatwe shingo yake mara moja. Sasa alipoona kwamba hapa sasa nafa, akasema maneno haya. Sheikh anasema alladhi qatalahu ahadul umara, ambaye aliuliwa na mmoja katika viongozi al-Abasiyin wa dola ya Bani Abbas fil Basra, katika nchi ya Basra ambayo ni Iraq. Na bwana wenyewe kiongozi huyo alikuwa ni Muhammad bin Sulaiman bin Ali. Wakala hina, na akasema wakati alipo qadima lilqatl, alipofikishwa kwa ajili ya kufanya nini? Kuuawa. Alipoona kweli sasa hapa na uawa, akasema laqad wada'tu fikum 4000 hadith. Laqad wada'tu, hakika nimewaekeeni hadithi maudhu', nimewaekeeni hadith maudhu' 14,000, hadithi 14,000 nimeziweka hadithi ambazo ni nini? Hadithun, asema laqad wada'tu fikum 4000 hadith, 4000, 4000, hadithi 4000. Ameweka hadithi ngapi? 4000 ambazo ni hadith maudhu'a. Akasema uharimu fiha alhalal, ndani yake hadithi hizo nimeharamisha yale ambayo ni nini? Ni halal. Wa uhallilu fiha alharam, na halalisha ndani yake humo yale ambayo ni nini? Ni haram. Akasema laqad fattartukum yawma sawmikum, nimewafuturisha siku ambayo ilikuwa mwatakana mfanye nini? Mufunge. Wasawamtukum, nikawafungisheni siku ambayo yawma fitrikum, siku ambayo mnatakana msifunge. Hii ndilo jambo la kwanza ambalo shekhe amelionyesha sababu yao ni kuharibu dini, kuvuruga Uislamu na kubadilisha hukumu, na akatoa mifano ya watu hao wawili. Kwa hivyo tutafika hapa, darsa itakayofuata tutarudia kuwaeleza sababu za kuwekwa hadithi maudhu na mifano ya walioweka hadithi maudhu. Usiache kufuata darsa nyingine zitakazofuata. Wa ila huna wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.